E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV, nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo leo hii watakuwepo Young Africans wakimkaribisha Simba Sports Club. Ni dabi ya watoto wa Kariakoo, tunakwenda kushuhudia saa 11. Tunakwenda kuzungumza na mashabiki baadhi ya wa Simba lakini pia na Young Africans, namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo huo. Wanazungumza nini? Bwana, mambo vipi?
Safi.
Mambo yanakwenda simama.
Fresh.
Vipi? Majina yako unaitwa nani?
Safi, mimi naitwa Regan Same. Naitwa Regan Same maarufu kama naitwa Baba wa Kambo.
Kutokea wapi?
Kimanzichana.
Kimanzichana.
Iko Mkuranga hiyo. Mbali.
Muonekano huu unahitaji moyo wanasema.
Ndio.
Ni nini hii haswa inahamasisha nini?
Hujui.
Sijui ndo
Sikiza nyuki hao. Nyuki hao wanavyoita.
na leo hii mnabeba.
Tunakabidhiwa kama tarehe 8.
Wanasema kwamba wanakuja leo kuvunja uteja ule wa kumfunga mara 5 mfululizo lakini pia kubeba kombe mara 4 mfululizo.
Ona hata wewe nikikuuliza wewe unaweza kuweka wapi? Wewe nikikuuliza unaweka wapi?
Wewe ni shabiki sasa, unipe maoni yako.
Yanga ameshachukua kombe, anasubiri tu kukabidhiwa.
Kwa hiyo kombe mnalo msijui kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo alama moja mliokuwa nayo unadhani leo inaenda pia kuwabeba ambayo mmezidi kwa Simba?
Ndio. Ndio. Kwani Simba na nini cha kutufunga sisi? Msimu minne.
Wanakuambia wana kikosi kimefika fainali.
Finali ya wapi?
Fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Amechukua nini? Amechukua nini kwenye finali?
Wanasema wamevaa medali kama nyinyi.
Medali. Sio alikuwa anaziita shanga zamani. Wow. Sasa hivi ndio zinaitwa medali. Sasa sikiliza, sisi tunachukua medali kule, tunakuja kuchukua ubingwa hapa bara.
Kuja kuchukua.
Sisi tunakuja bara hapa kuchukua ubingwa. Sasa wao kombe walionao ni hili katika msimu huu ni kombe la kiatu bora cha mfungaji.
Bwana, shukrani sana.
Safi kabisa.
Bwana, nikiendelea kuripoti kutokea hapa dimba la Benjamin Mkapa, tuzungumze na mashabiki ambao wako hapa na hao ni baadhi tu shabiki wa Young Africans, lakini pia namkuta shabiki wa Simba hapa, tuzungumze naye. Bwana, mambo vipi rafiki yangu?
Kwa inakuwaje?
Salama kwema. Mbona kinyonge?
Kama kawaida.
Umechoka kabla ya mchezo?
Nichoke? Kwa nini nichoke?
Nana umechoka yani, angalia kamera ile kule. Mbona unacheka? Na umechoka.
Hamna, siwezi kuchoka kwa sababu hakuna cha kuchoka.
Hakuna cha kuchoka. Vipi leo mnatoka leo?
Ni timu kubwa, tukisema Afrika tunaweza kusema duniani.
Mnaweza kusema?
Tunaweza kusema duniani. Kwa hiyo Yanga ifahamu kwamba inacheza na timu kubwa duniani.
Wanakwambia leo wanakwenda kukufunga mara 5 mfululizo, lakini pia wanachukua kombe mara 4, wanavunja rekodi yenu ile. Vipi, mko tayari?
Kama ni historia itabaki kwa historia, lakini leo sisi tuna imani tunamfunga. Yeah, tunamfunga.
Kwa hiyo sio kumfunga tu na kombe mnabeba.
Leo ni fainali. Kwa hiyo kama ni fainali, atashinda sana chukua kombe. Ni kombe la kwetu.
Wanaongoza kwa alama moja na huku wakiwa wana option mbili za kutoa sare ama kushinda. Nyinyi ni kushinda tu, pengine hii inakuwaje?
Sisi kwetu ni ushindi tu. Kwa sababu suluhu wala nini haitusaidii. Sisi kwetu ni ushindi na sio ushindi wa goli moja. Leo atapigika mbili hapa.
Wanapigika ngapi?
Mbili wanapigika hapa.
Okay, shukrani sana.
Hapo.
Bwana, huyu ni mwana Simba naye hapa anazungumza yale ambayo wamejiandaa kwenda kumtazama mnyama, na hii ndo hali ambayo iko kutoka dimba la Benjamin Mkapa, na mashabiki wakiwa wanaendelea kuingia uwanjani kama ambavyo unashuhudia mapema kabisa kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya yale ambayo yamewaleta. Kazi ya shabiki ni kuhakikisha kwamba wanafanya hamasa, na hivi ndivyo ambavyo wao wamejitokeza hapa uwanjani licha ya yale yote propaganda zilizokuwepo na kusema kwamba upande wao kwamba wana Simba hawaelewi kuhusiana na siku ya leo. Mwisho wa siku siku ya leo ni kuhusiana na mchezo leo, wamefika uwanjani hapa. Bwana, sisi tupo hapa kuendelea kwamba tunakupa taarifa zile za kimichezo, endelea kusalia nasi hapa hapa.